As long as I'm Prince.
Yes, kutoka Sofini ama WCB ukipenda, tunayo video ya Mbosso Tulizana.
Promise you there's gonna be some changes around.
Hii ni video review ya Tulizana by Mbosso featuring the Kilimanjaro Band, na mimi ni Mr.
All that is very idealistic. But
MRFICA, Mr.
promises do break and but they don't change.
Africa Bonavisha Production. Karibu.
They do things the same way they've always been done before.
Yes, uhali gani hapo ulipo? Karibu katika video review nyingine kutoka hapa Bonavisha Production. Katika video review hii nitaenda kugusia yale yote ambayo hukuyatambua wakati ukitazama video ya Mbosso Tulizana. So nikuombe tu utazame video review hii mpaka mwisho. Nilishawahi kusema hapa kwamba music videos ni kielelezo sahihi cha maisha yetu ya kila siku, na hatimaye leo hii my all time favorite music video director, Director Hanscana, amenisaidia kulidhihirisha hilo kupitia video hii ya Tulizana by Mbosso. Video ya Tulizana inaingia katika orodha ya music videos ambazo zinagusia maisha yetu halisia kabisa, yani maisha yetu ya kila siku. Kama hujatambua tu, kuna takriban dhima 4 zinazoifanya video hii ya Mbosso kufit kwenye orodha nayoiongelea hapa. Sasa sikia, nitakutajia dhima zote ndani ya video review hii. Nitataja dhima moja baada ya nyingine na itakuwa kama ifuatavyo. Jambo la kwanza kabisa ni mandhari, ama wataalamu wa music videos na filamu wanapenda kuita setting. Kama umetazama vizuri na kwa ukaribu mkubwa video hii ya Tulizana by Mbosso, nadhani utakuwa umegundua kwamba mandhari iliyotumika ni maeneo ya mwambao, na ninachoweza kusema ni kwamba mandhari hii imeendana vilivyo na maudhui ya wimbo. Nikisema maudhui inamaanisha ni mdundo pamoja na mashairi yake. Kwa hiyo mandhari iliyotumika katika video hii ya Tulizana by Mbosso imeendana vilivyo na maudhui ya wimbo. Jambo la pili ni mavazi yote yaliyotumiwa na wahusika ndani ya video hii ya Tulizana. Tayari tumeshaona kwamba mandhari iliyotumika ni ya kijijini, maeneo ya mwambao, na bila shaka wakazi wa maeneo hayo watakuwa ni watu wa kawaida tu. Kwa hili Director Hanscana amefaulu kwa 100% kwa sababu wahusika wote kwenye video hii ya Tulizana by Mbosso wametumia mavazi ya kawaida kabisa kama unavyojionea hapo. Na bila shaka huu ndio uhalisia unaosemea katika video review hii. Hii inatupeleka mpaka kwenye jambo namba 3 ambalo ni shughuli zetu za kila siku. Director Hanscana aka The Godfather amejaza video hii ya Tulizana shughuli nyingi sana zinazofanyika katika maisha yetu ya kila siku. Ndani ya video Tulizana tunaona shughuli nyingi sana, shughuli kama kuteka maji visimani, ujasiriamali kama unavyomuona Mbosso hapo, uvuvi tunavyomuona Mzee Njenje, malezi ya familia kwa akina mama, kupoa vijiweni na kucheza michezo kama bao mida ya jioni, na hata maemezi ya bidhaa sokoni mida ya jioni kama unavyojionea hapo. Ukisikiliza namna nilivyokutajia shughuli hizi zinazofanyika katika mazingira yetu ya kila siku, unaweza kusema ni jambo rahisi sana kwa music video director, lakini chukua maneno yangu kwamba kuunganisha shughuli zote hizi na zilete maana ndani ya dakika 3 tu sio kazi ndogo. Jambo la nne na ninalolikubali zaidi ni visa vilivyotumika kwenye video. Sasa tayari tuna mandhari ya mwambao, tuna mavazi sahihi ya wahusika, na tayari tumeshaona tumehusisha shughuli zetu zote za kila siku ndani ya video kama nilivyokutajia katika namba 1, namba 2 na namba 3. Lakini video haiwezi kukamilika bila matukio ama visa. Video ya Tulizana ina visa na matukio mbalimbali yanayoashiria kusambaza upendo bila kusahau mapenzi. Ndani ya video ya Tulizana kuna visa kama Mbosso kumkuta mshua wa binti Kigoli nyumbani akitoka na mwanae katika kuteka maji. Pia tunaona Mbosso akikutwa akila tunda jino kwa jino na binti Kigoli katika nyuma ya ukuta. Katika matukio yote haya Mbosso alikimbia mbio, lakini katika tukio namba 3 Mbosso akiwa anaosha vyombo na binti Kigoli ilishindikana kwa Mbosso kukimbia, na hapo ndipo tunapoona dhana nzima ya upendo, kwa sababu mshua wa binti Kigoli aliamua kukubaliana na matokeo, yani kukubaliana na hali, na Mbosso akaondoka na binti Kigoli kiulaini. Stori hii inanipa moyo kwamba hata mimi Mr. Africa ipo siku nitafanikiwa tu katika harakati zangu za kumfukuzia binti Kigoli ninayemkubali zaidi. Mbosso ananiambia kikubwa ni kutulizana tu. Hebu niambie umeonaje video ya Tulizana by Mbosso? Imefaulu kwa kiwango gani? Niandikie maoni yako hapo chini kwenye comments. Binafsi asilimia zangu katika video hii ya Tulizana by Mbosso ni 90%. Tambua ya kwamba chaneli hii ina Dina Music Video Reviews, so ili ufuatilie mfululizo wa video zetu bila kukosa, hakikisha una subscribe ili usikose kazi zetu kila Jumapili. Shukrani kwa kutazama hii, naomba tukutane katika video review nyingine. Mimi ni Mr. MRFICA, Mr. Africa, Bonavisha Production. Ciao.